Chomoza, a hub of hope.
Ni furaha yangu leo nimempata mtumishi wa Mungu huyu. Utashangaa sana kwa nini namuita mtumishi wa Mungu. Ataeleza yeye. Ni mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye tamthilia, lakini pia alishafanya movie. Kiukweli naheshimu sana kwa sababu sio mtu ambaye anapatikana kwanza, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye muda mwingi ni nyumbani, nyumbani kazini, nyumbani kazini. Kwa hiyo kumpata leo kwangu ni neema ya Mungu. Karibu sana Godliver.
Asante.
Lina maana gani jina Godliver?
Mtu anayeishi ndani ya Mungu, kwenye neema ya Mungu.
Ndio maana kwenye neema ya Mungu, ndio maana ya Godliver. Unadhani hiyo ndio sababu imepelekea wewe kufanya vizuri kwenye tamthilia na kupata mashabiki wengi?
Kwa sababu ya jina, ninaamini ya kwamba utukufu wa Mungu ndio umeniweka hapa nilipo sasa, kwa sababu sijaanza kuigiza miaka 4 au 5 iliyopita.
Yes. Ndio. Sawa.
Nimeanza kuigiza kama miaka 10 na zaidi iliyopita, lakini hakuna kazi ambayo ilinipa
Iliyopita. Jina.
jina na kibali kikubwa kama sasa hivi.
Yes.
Ninaamini kutokana na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yangu na kibali cha Mungu kilichoachiliwa juu yangu ndicho kimeniweka hapa nilipo.
Mimi nimekufahamu kidogo muda kwa sababu nilikuwa kwenye tasnia hiyo ya movie kwa miaka mingi kidogo.
Ndio.
Lakini kuna muda nimepumzika. Mungu akisema nirudi, nitarudi.
Amina.
Mungu akisema kwamba sasa Jimmy unatoka kurudi, na nitarudi kwa kazi, nitarudi kwa assignment, naamini kwenye hilo.
Amina.
Mimi nimekufahamu kupitia kwenye Siri ya Mtungi. Watu wameifuatilia sana, ni tamthilia ambayo ilipendwa sana, ilipendwa sana Siri ya Mtungi. Hebu niandishie moment ya Siri ya Mtungi ilikuwaje kipindi kile? Na mlicheza ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi ilikuwa ile?
Kuanzia 2012 kwenda 13, 12 mwishoni kwenda 13 mpaka 14.
2002 12 eh? Yes.
Kwa sababu misimu ilikuwa miwili.
Basi mimi nachanganya na ile movie ya 2012 ambayo ile ilikuwa ni mama wa marehemu kama sikosei, na tabia kitu kama hicho.
Ipi hiyo? Hizo za nyuma. Hizo
Ndio maana nachanganya hapo. Hizo ni za nyuma sana. Mbona unacheka? Okay.
ni za nyuma. Hivi zilikuwa ni za nyuma ya No, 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 no.
Kabla ya Siri ya Mtungi eh?
Wait. Hizo ni baada ya Siri ya Mtungi.
Ndio.
Hizo ni za baada, sio kabla ya Siri ya Mtungi. Ni muda mrefu kidogo.
Okay, fine. Tuambie, ulianzia kwenye Siri ya Mtungi. Tumekufahamu hapo, lakini binafsi hatukufahamu maisha yako ya kawaida in general. Wewe ni mtoto wa nani? Lakini pia je, ulibahatika kusoma kwenda shule? Na je, ni kipaji tu cha movie Mungu amekupa peke yake ukaingia kwenye movie? La hasha.
Well, kuigiza sijaanzia kwenye Siri ya Mtungi. Nilianza Bongo Movie, kuanza kushuti Bongo Movie kabla ya kuingia kwenye Siri ya Mtungi, lakini safari yangu haikuwa ndefu sana kutokana na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo nikafunguliwa njia. Ninaamini mtu ukiwa unaishi kwenye kusudi uliloandikiwa na Mungu, yani utapata tu njia ya kuishi humo, iwe isiwe. Mimi naamini Mungu katika kusudi aliloniwekea, njia yangu ni kupita kwenye kuigiza. Na ndio maana ni licha ya kwamba nilikuwa nimesha give up mwanzo, baada ya kuwa nimefanya movie 2 3 nika give up, lakini Mungu akaamua kufungua huku sasa kwenye Siri ya Mtungi, na baada ya Siri ya Mtungi milango mingi sana ikaendelea kufunguka sasa mpaka hapa nilipo leo. Na kuhusiana na kusoma ama kujiendeleza kwa masuala ya uigizaji, kiukweli mimi by professional ni journalist, mwandishi wa habari, mtangazaji.
Du? Mtangazaji anamhoji mtangazaji mwenzake.
Bwana.
Ehe.
So nikaamua kuachana na uandishi wa habari, nikachagua sanaa ya maigizo. Na to be honest, sijawahi kuendelea tena kujiendeleza shuleni, nimebobea humo humo kwenye uigizaji mpaka leo hii.
Ninaambiwa kipindi ambacho alikuwa Clouds imeanza kipindi hicho na kile kipindi ambacho alikuwa afanye Shadeni, ilikuwa nasikia zamani ilikuwa ufanye wewe kile, ni kweli?
Yeah, nilienda kwa ajili ya interview.
Nikafanyiwa screen testing. Nakumbuka enzi hizo marehemu Ruge alikuwepo pale.
Kwa hiyo umepita Clouds.
Nikafanya, yes, nimefanya screen testing, nikafanya internship.
Du.
Yani haikuwa internship, yani kama vile nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kusikilizia sasa hiyo nafasi. Ndo nikaambiwa nipewe hicho kipindi. Nikapita.
Kabisa.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa tu bado kuanza kazi na kusaini mkataba. Na ndo majibu sasa ya usaili wa Siri ya Mtungi yakatoka kwamba nimekubaliwa kufanya hiyo tamthilia. So nikapima napenda nini zaidi, mapenzi yako wapi, yapo kwenye uigizaji, nikaacha kazi ya Clouds nikaingia kwenye uigizaji, licha ya kwamba uigizaji ilikuwa haijanipa guarantee kwamba nitakuwepo muda mrefu.
Ukaingia kwenye uigizaji.
Siri ya Mtungi itafanyika, itaisha, nitaendelea wapi? Lakini huku you see kipindi mpaka leo anafanya Shade kipo.
Kabisa kipo.
So nilichagua kile ambacho kipo moyoni, nikaendelea na Siri ya Mtungi.
Hujawahi kuwaza kurudi kwenye utangazaji katika hilo?
Tuone Mungu ananiongoza vipi, lakini hiyo idea ipo, lakini sijui kama nitapata kibali, ni Mungu mwenyewe.
Ipo basi, kama ipo basi tunakukaribisha sisi Chomoza hapa.
Amina.
Hata ukiwepo na idea ya kipindi karibu saa yote.
Amina.
Tunatamani tuweze kukuona na upande wa pili huko.
Amen.
Okay, umetoka kwenye Siri ya Mtungi ukafanya vizuri sana. Nikakuona ukaingia kwenye hizi tamthilia. Lakini kwenye tamthilia ni kama unawaumiza watu sana Godliver.
Yeah.
Yaani wewe ni mtu wa kulia tu, kulia tu, mikosi, nuksi. Why Godliver?
Well, cha kwanza kwanza watu inabidi watambue kitu kimoja. Producers au watayarishaji wa filamu na tamthilia si tu Tanzania, lakini hiyo ni duniani kote, hata huko ma Hollywood na Bollywood. Ikitokea wamekutana na msanii ambaye ana uwezo mkubwa sehemu fulani, let's say kacheza filamu yake ya kwanza ama tamthilia yake ya kwanza, akawa na uhusika wa kucheza kama mwanamke anayeongea sana, huyo mwanamke ndiye atakastiwa kila sehemu hivyo.
Shade fulani hivi.
Atakastiwa kila sehemu, atapewa husika zinazoongea.
Ah, dadangu huyu.
Mfano mwingine Riyama Ali, sijui Riyama, kila sehemu ukimwona unajua huyu mwanamke anayeongea sana, umeona?
Riyama, yes.
Na kama ukicheza filamu yako kwanza umeonewa, maskini ya Mungu, unatia huruma, unalia nini, mwanamke fulani, basi ni hizo hizo ndoo leo nikuta mimi. Kwenye Siri ya Mtungi nilicheza mwanamke mpole, mnyenyekevu, akiumizwa anaumia na nini, hawezi kujitetea mpaka hivyo, yani mwanamke ambaye ni maisha ya wanawake wengi ambao wapo Tanzania. Kwa hiyo nikapata kazi nyingine Aisha. Aisha ilikuwa inamfanania kabisa Cheusi kwenye Siri ya Mtungi. Na hata producer mwenyewe alinipigia simu akaniambia njoo kwenye usaili na uhakika utapata kwa sababu it's almost the same cast kama ile ya Siri ya Mtungi.
Ya Siri ya Mtungi.
I saw you in Siri ya Mtungi, umefanya vizuri na uhakika kwenye Aisha utatufanyia kazi nzuri. So na kweli nikaenda nikafanya usaili nikapita, nikafanya Aisha na ikawa nzuri kweli. So nimeendelea kupewa hizo husika za aina hiyo kila sehemu, na kwenye Jua Kali pia hivyo nimepata uhusika ambayo inamuonesha mwanamke fulani wa makamo ambaye kafikia umri wa kuolewa, lakini bahati yake ama safari yake ya kutafuta penzi la kweli la kufikia kwenye ndoa haikuwa ya kuridhisha ama yenye neema sana kwake, kwa sababu kila mwanaume anayekuja kwenye maisha yake inakuwa hivi mara vile mara vile, na harusi haitokei. Na ni maisha ya wanawake wengi Tanzania, Afrika na dunia nzima, kwa sababu kitu kimoja ambacho tunapaswa kutambua wanawake hasa ambao tumefikia wakati wa kuweza kuwa na wenza wetu, kwanza unamtafutaje ama unajiandaa vipi kumpokea huyo mwenza wako?
Ni kweli. Ni kweli.
Kama umeingia kichwa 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 unasema mimi nitamtafuta kwa uwezo wangu, huyo atakayetokea ndio huyo, atakayekuwa radhi kunioa basi ndio huyo, hautofika popote.
Okay.
Why? Kwa sababu kila binadamu Mungu kamwandikia mwenza wake toka kuumbwa kwa dunia.
Sawa.
Adam alitolewa ubavu akatengenezwa Eva. Kwa hiyo nina uhakika mimi nina ubavu wa mtu somewhere, Hapa duniani yupo ambaye nina ubavu wake, na bila shaka yeye mwenyewe huko alipo, kila mwanamke anayekutana naye havitowezekanika, ila akija kukutana na Godliver mambo yatajipa, kwa sababu mimi ni wa kwake.
Okay. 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 Havitu. Kabisa. Kabisa.
Hivyo wanawake wengi huwa tunakurupuka eti kwa sababu umri umeenda, tunakurupuka, jamii itatuonaje nimeshafikia umri fulani, jamii itanionaje nimeshatoka na wanaume fulani, jamii itanionaje nimeshazaa mpaka sasa hivi sijaolewa, yeyote atakayetokea nitaolewa naye.
Kabisa. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hapo ndipo tunapompa sasa nafasi shetani atende yake na kukutoa nje ya kusudi.
Mm.
Na hayo ndio yanayompata sasa Ana.
Mm.
Ndio maana muda mwingi analia kwa sababu anaokutana nao sio wa kwake.
Mm. Sio wa kwake.
Yule aliyeandikiwa ni yupi? Tuendelee kufuatilia Jua Kali.
Hongera sana katika hilo.
Amen.
Nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye posti zako. Mara nyingi sana kabla ya kupost unaanza na neno hey love, unamaanisha nini? Yaani kila neno ambalo unataka kupost, kila neno unataka hey love, yani hey love, yani kabla ya posti zako zote nikiangalia hilo neno ndo la kwanza.
Hey love. Hey love.
Ni nini hiki kwako?
Wewe wakati unaangalia na kusoma unajisikiaje ukisoma hey love?
Na siwezi kufeel kama wewe unavyoifeel.
Nikwambie kitu. Mungu ametuagiza upendo.
Sawa.
Mungu ni upendo.
Sawa.
Na Mungu anapendezwa na pale palipo na upendo. Mimi ninaamini deep down sina adui. Sina uadui na mtu. Hamna mtu ambaye ni adui yangu. Ila wapo wanaojiaminisha wao ni adui zangu kutokana na ya kwao. Ila binafsi sina uadui na mtu. Hivyo hata nikipost kwenye posti zangu nikianza na hey love, namaanisha sina uadui zaidi ya mapenzi na upendo kwako wewe utakayekuwa unanifuata kwenye kurasa yangu ya Instagram ama kokote. Hivyo ninawakilisha upendo. Ndio maana hata mwisho wa post kama pia umegundua ninaandika barikiwa sana na kupenda na sign ya love pale mwisho pap, nikimaanisha wewe utakayesoma posti hiyo, chochote ujumbe wote nitakao kuwa nimeuandika pale ukubariki, ukuoneshe upendo kwamba mimi ninakupenda. Hata wewe uwe adui, kwa sababu adui pia huwa anafuatilia, eh? Yes. Kwa hiyo atakapokutana na hey love, kwa nia yake yoyote alionayo kichwani ianze kumwandaa kwamba huyu mtu mwenyewe unayemfuatilia mbona hana hizo mambo. Alafu mwisho anakubariki na anakutakia upendo.
Katika hayo kama hutojali, katika hayo tu kama hutojali, mimi nikikuona na kuona ni kama motivation speaker, kwa sababu Juni tarehe 20 ulianza kubadilisha posti zako.
Naam.
Juni tarehe 20 uliandika upendo, ukaandika upendo wa binadamu huanza kwa sababu inayomnufaisha yeye na uisha kama manufaa yataisha. Uisha kama manufaa yataisha. Upendo wa Mungu upo na utaendelea kuwepo daima, hautakupungukia. Kaeka hapo @Godliver, hiyo hapo underscore Gordian. Gold nini?
Gordian.
Gordian. Gordian ni nini?
Gordian is just a name.
It's just a name.
Yeah, it's my father's name.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Ulianza kubadilisha hizi posts zilikuwa zina rangi ya black. Ulikuwa unaanza kumaanisha nini?
Well, it's just branding of my page.
My page.
Haikumaanisha chochote kitu cha utofauti mkubwa, ila nitaka tu nibadilishe muonekano wa page yangu uwe much more smarter.
Okay.
Kama ukiona chini hizo post za yes, hizo nukuu ama niseme yes, quotes ama niseme jumbe mbalimbali ambazo nilikuwa naziandika kupitia, yes, hizo jumbe ambazo nimekuwa nikizipost, nilikuwa na post kwa muonekano tofauti tofauti.
Nyuma. Quotes. Tukiziita jumbe inapendeza.
Unaona, mara picha ina jumbe, mara hivi, mara hivi.
Yes.
Kwa hiyo muonekano, yani attention ya mtu inakuwa sio rahisi sana kunaswa nayo. Kwa hiyo nikafikiria nikaona ngoja niandae hizi jumbe niwe nazitengeneza katika muonekano fulani afu zipangike kwa pamoja ili mtu akiamua kuanza kufuatilia afuatilie kwa wepesi.
Katika muonekano fulani. Wewe ni mtu ambaye ukipenda unapenda kweli?
Oh yeah. Naingia mazima, ndio maana nalia sana.
Anaongea. Give me five.
Hata katika maisha ya kawaida.
Hata katika maisha ya kawaida ulisha kuumizwa Godliver? Kama utakuwa huru kueleza sawa, kama utakuwa huru ni sawa tu.
Nipo hapa kwa sababu Mungu ametaka niwe, na naamini maswali yote yanayotoka kwako Mungu ameruhusu na ametoa kibali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitajibu kutokana na vile Mungu atakavyoruhusu pia.
Ndio. Ndio.
So, umeniuliza?
Ulishawahi kuumizwa kwenye mahusiano?
Yes. Nimeumizwa sana toka day one. Nimeamua kuanza mahusiano. Mimi nalia tu mpaka nilipolia last time nikasema mimi sasa na masuala ya mapenzi, mahusiano basi.
Bas. Okay.
Na to be honest, mimi nimeokoka na mpenda Bwana Yesu na ninaamini kwamba Yesu ni Baba na Mwokozi wa maisha yangu.
Wow. Seriously? Naomba niulize kwanza, nirudi tena kwenye hilo. Ni kweli umeokoka?
Wala nini? Ndio.
Okay, sawa.
Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo.
Hongera katika hilo.
Amen. So, baada ya kupata wokovu, kitu pekee ambacho nimekisimamia kwenye maisha yangu ni kumpendeza Mungu katika kila hatua. Sisi ni binadamu na tumeumbwa katika mapungufu ili tusifanane na yeye. Yeye ambaye ndiye aliye mkuu na mtakatifu sana. Na katika kuumbwa na mapungufu, binadamu lazima ukosee ili umtafute Mungu. Ukosee, uanguke, umtafute Mungu. Uzidi kumsogelea Mungu. Uzidi kuuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Na katika vitu ama katika kutunyoosha sisi kufikisha kwa Mungu ili umsogeze Yesu Kristo kwenye maisha yako, lazima ufuate amri za Mungu. Lazima uishi katika misingi na kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu. Na katika hizo amri, mojawapo usizini. Na ukiwa na mahusiano, kuna mwanaume utamwambia, babu wewe usiniguse mimi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, akakuelewa na akavumilia mpaka atakapokuoa. Wapo wachache sana na wenyewe wawe na hofu kubwa sana ya Mungu.
Ni kweli.
Hivyo tunapoanza mahusiano, tunapoingia kwenye mahusiano, kila mmoja wetu anatambua wazi kwamba itafika wakati tutashiriki tendo la ndoa.
Ni kweli.
Lakini ile ilishaitwa tendo la ndoa. Kwa nini ushiriki kabla ya ndoa? Maana yake utajiweka katika position ya kumkaribisha shetani ndani ya maisha yako, kufungua milango shetani atawale. Lakini utakapoepuka hilo, huo kuzini, kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ni moja ya milango mikubwa sana kumfungulia shetani akaingia mazima mazima. Kwa sababu unapokutana kimwili na mwanaume mwanamke, maana yake mnakutana mpaka kiroho. Mnafanya agano la kiroho, si tu miili yenu bali hata kiroho mnakuwa mmefanya maagano. Kwa maana hiyo, kama huyu mtu ana maroho ya giza, ana malana yake, ana maagano yake yote yanahamia kwako na ya kwako yanaenda kwa huyu. Kwa hiyo utajishangaa una nuksi, utajishangaa una nini mambo. Kuna wengine wanasema, "Oh, mwanamke ana mikosi kama nini? Toka nimekuwa naye napata mikosi, mikosi, mikosi." Inafanyaje kazi? Ni kwa ajili hiyo, ni kwa namna hiyo. Ni watu wanao, kama sasa utakutana na huyu leo, utakutana na yule na yule na yule na yule na yule, kesho kutana na yule. Niambie maagano mangapi umeyatengeneza katika ulimwengu wako wa kiroho, katika maisha yako.
Maisha yako.
Niambie wewe Mungu unayesema wewe unaenda kusali kila Jumapili, kila Ijumaa, unaenda kumtafuta Mungu. Unampataje Mungu ikiwa wewe mwenyewe hauko safi kimwili na kiroho?
Haya maneno anayasema Godliver, for now yuko single.
Now, I am single.
You are single, but huko nyuma ulishakuwa na mahusiano.
Yes. Nilishakuwa na mahusiano mwanzo kabla sijampokea Kristo, na baada ya kumpokea Kristo nilianguka. Nasema nilianguka kwa sababu niliingia kwenye mahusiano na niwaambie ilikuwa ni jaribu. Mungu anakujaribu licha ya kuwa amekubariki. Kabla hajakubariki atakujaribu. Akisha kubariki atakujaribu. You know that, mtumishi. So, mimi nilimpokea Kristo na nikawa naenda vizuri sana kiroho. Mungu huyu huyu kwenye maombi aliniaminisha. Nikutana na kijana, Mungu akaniaminisha huyu ndio mumeo. Upo? Nikasikia sauti ikiniambia huyu ndio mume wako. Na kila nikiomba Mungu ananifunulia mambo yake nini, kila kitu, nikaamini ndiye. Lakini nikaanzisha mahusiano. Mahusiano haya hatukuwa tumegusana na nilimpa tahadhari kama mimi ni mtumishi wa Mungu, hilo swala halitowahi kutokea. Kwa hiyo kama wewe ni mume wangu utakuwa mume wangu. Whether utalala na mimi hautolala na mimi, wewe utakuwa mume wangu.
Lakini kulala na mimi sahau. He said yes, we'll be fine. Niliendelea na mahusiano na yule kijana, ilifika point nikaanguka. Nikaruhusu romance. Na nikwambie kitu, nilisikia sauti tena ikiniambia it's fine, it's okay, it's just romance. Sio, unanielewa?
Unaongea vitu vizito sana leo.
I know. Nikaruhusu. Again, nikaambiwa it's fine, you can go deeper in that romance. Unaweza ukaendelea zaidi bwana, haina shida. Kwa mahali ulipofikia mtumishi wa Mungu, hakuna roho yoyote inaweza ikaingia kwako kwa kufanya hivyo. Hakuna anguko litakalokupata. Nikaendelea. Nakumbuka toka nimempokea Kristo, nina babangu wa kiroho ambaye ananiongoza. Sikuwahi kumshirikisha katika hatua zote hizo mimi ninazoendelea mipaka yote ninayoivuka, sikuwahi kumshirikisha na ninamshirikishaga kila hatua.
Kimya kimya hiyo. Kimya kimya. Watoto wachache wanasemaga kimya kimya hiyo.
You know? Na siku zote kila kitu huwa namshirikisha. Kasoro hapo, sikumshirikisha. Until one day naomba, nimepiga magoti, naomba Mungu, naambiwa it's time. Unaweza ukaenda ukakutana naye kimwili. Nilinyanyuka nikasema wewe sio Mungu.
Huyo sio Mungu.
Nikasema wewe sio Mungu.
Oh, hiyo sio sauti ya Mungu.
Hiyo sio sauti ya Mungu. Mungu unaniruhusije niingie kwenye dhambi? Na mimi nimeshakula kiapo kwamba sitogusana na mwanaume yoyote. Sitashiriki tendo na mwanaume yoyote mpaka nitakapofunga ndoa mbele ya madhabahu yako. Leo unaniruhusu vipi? Nikakataa. Ukiwa katika maisha una marafiki, either mnashirikiana kiroho ama vipi, shetani anaweza akawatumia wote, akawatengeneza wote muingie kwenye ile mitego yake. Sikuwahi kumshirikisha babangu wa kiroho still, hata baada ya kupata hiyo call. Never. Tukakaa chini na rafiki yangu, dadangu wa kiroho, nikamweleza. Akasema Godliver, tumetoka mbali wote na yeye toka mwanzo tumeanza hiyo relationship anajua. Akasema you never know, maybe alikuwa na point nzuri. Akasema you never know, huyu kijana umekaa naye muda mrefu, mmekaa muda huu wote mnashiriki romance, ni mtoto wa kiume huyu, atataka kwenda zaidi, anateseka. Kwa mwanamke maybe it's fine, lakini kwa mtoto wa kiume ni ngumu.
Atataka kwenda extra zaidi.
Usikute atataka kuchomoka, atataka kwenda kuzini nje, labda anawaza mawazo ambayo yataweza kukuumiza wewe baadaye, lakini kusudi lake wewe uwe na huyu. So Godliver, you never know, maybe God is only speaking to you this way ili usiruhusu shetani akamuondoa huyu kwenye mahusiano yenu. Labda karuhusu kwa sababu hiyo. Acha tusikilize sauti ya Mungu.
Okay.
Nikaanguka. We did it. Nikaanguka. Kuna changamoto nyingi zikatokea hapo katika sasa ikabidi ni kwanza nilivyoshiriki naye tendo nikaanza kuomba Mungu. No, not even before that. Nilianza kumwomba Mungu anioneshe uhalisia wa huyu mtu. Kuna kitu huwa tunakosea watu wengi sana, na ndio maana ndoa zetu baada ya mtu anafunga ndoa mwaka mmoja wameshindwana, miezi michache mtu anaanza kumchukia mwenzie, kwa sababu huwa hatumshirikishi Mungu atuoneshe the real person, huyo mtu uhalisia wake ukoje kabla hatujaingia kwenye ndoa. Kwa sababu mimi na wewe tukikutana siku hizi mbili tatu yani ni wachache sana ambao huwa wanajiachilia wazi. Kwa hiyo nikaanza kuomba Mungu anioneshe uhalisia yule mtu, kama ni mume wangu nijue mapungufu yake kabla hatujaingia kwenye ndoa, na mimi ya kwangu ayaone kabla hatujaingia kwenye ndoa. So majibu yangu yalianza kutoka baada ya kushiriki na yule mwana tendo. Nilianza kufunuliwa mambo katika maombi, katika vitendo. Watu wake wa karibu ambao walikuwa wanamjua zaidi walikuwa wanakuja kwangu kushuhudia vitu, kunishuhudia vitu. Bwana, huyu mtu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Bwana, huyu mtu toka umeanza naye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna vingine ananionyesha dhahiri machoni, nasema Yesu.
Ni nini hiki?
Nasema Mungu nipe uvumilivu. Nipe hekima, nipe busara. Niweze kumbeba kama alivyo. Tumeendelea baadaye nikasema hapana, this is too much.
Basi inatosha.
No, I can't. Nikamwambia Mungu, huyu kweli ni kwa ajili yangu?
Inatosha. Ah, inatosha.
Mbona itakuwa ngumu sana? Na nikasema no, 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 Mungu, Nipe uvumilivu, lakini itakuwa ngumu. Kwa hiyo kutokana na yale mapungufu, kutokana na zile tabia alizokuwa anazionyesha, nikaanza kumpush away.
Ukaacha.
Na kipindi hicho sasa nikasema hebu ngoja ni review kwa baba. Nilipomshirikisha baba akasema, Kido, umeanguka. Umeanguka. Hebu fikiri tena.
Tubu.
Niwarudishe nyuma kidogo kuhusiana na sauti ya Mungu.
Chomoza, a hub of hope.